Ufanye nini kama ulifanya masturbation kwa muda mrefu na ukapata athari za kupungukiwa nguvu za kiume ili uweze kurudi katika hali ya kawaida? Masturbation ni tabia. Tabia ya masturbation unapoifanya huwa inaathiri sehemu mbalimbali za mwili, hatimaye kupelekea athari fulani, na zaidi huwa inaleta changamoto ya kupungukiwa nguvu za kiume. Kwa nini? Iko hivi, masturbation huwa inaathiri sehemu tatu kubwa zinazoshikilia nguvu za kiume, ambapo sehemu ya kwanza huwa ni mishipa ya damu katika maumbile yako ya kiume. Sehemu ya pili huwa ni mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo. Sehemu ya tatu huwa ni ubongo wenyewe au saikolojia kwa ujumla. Inaathirikaje? Ni hivi, unavyokuwa unashika maumbile yako ya kiume kwa kunyonga kwa kutumia viganja vya mikono, mishipa ya damu huwa ina tabia ya kulegea. Inapolegea inasababisha uimara wa usimamaji wa maumbile kupungua. Mishipa ya fahamu inaathirikaje? Mishipa ya fahamu ni kwamba unavyozidi kushika maumbile yako kwa kutumia viganja vya mikono, mishipa ile ya fahamu ambayo imeunganishwa kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye uume huwa ina tabia kupoteza ule uwezo wa kusafirisha taarifa vyema kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye uume. Unavyokuwa unafanya masturbation, hata the way mishipa ile ya fahamu inavyozidi kuathirika kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo, inakwenda kuathiri utendaji kazi wa ubongo au saikolojia kwa ujumla, na ndio maana unaweza ukajikuta unamwaga mapema kutokana kwamba the way unavyofanya masturbation kwa muda mrefu unajikuta ndani ya dakika chache tu unajikuta umemwaga. Kwa hiyo ubongo unajiseti katika namna ile ile ya kumwaga ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ukija kwa tendo lenyewe unajikuta kuna urahisi wa hata kwenye tendo ukajikuta unamwaga ndani ya muda mfupi. Sasa basi, ikiwa tayari umepata athari hizi, ni nini ukifanye ili uweze kuwa sawa kama ulivyokuwa mwanzo tena? Kuna vitu mbalimbali vya kufanya katika eneo hili ili uweze kukaa sawa. Moja ya kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweka utaratibu wa kufanya mazoezi. Kuna mazoezi mbalimbali ya kufanya. Mazoezi makubwa ya kufanya ni zoezi la kubana mkojo pamoja na zoezi haya mazoezi ya Kegel. Haya ni mazoezi ambayo kila siku ukiwa unatumia dakika 10 asubuhi na jioni ukafanya kwa mwendelezo, yanatoa matokeo mazuri sana, hasa katika upande wa usimamaji wa maumbile yako ya kiume, kwa sababu kwanza yanasapoti mzunguko wa damu na kuimarisha mishipa yako ya damu. Hivyo basi inasapoti uwezo wa kushiriki tendo kuongezeka. Lakini mbili ni kuhakikisha unatumia vyakula kiusahihi. Weka utaratibu mzuri, tumia vyakula ambavyo vinakwenda kusapoti zaidi kuongeza uwezo wa mishipa yako ya damu kufanya kazi, ambapo kuna karanga, kuna matunda na kutumia vyakula vyenye mafuta mazuri, lakini pia kutumia mboga mboga za majani na vyakula vingine.